Zipo taarifa ambazo huenda zikawa sio taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga, ni kuhusiana na moja kati ya wachezaji katika kikosi hicho cha kwanza, mwingine tena ambaye taarifa zake zinaripotiwa kwamba atakuwa nje kwa mwezi mzima. Sababu ni zipi utafahamu, lakini wakati huo wengine wamerejea, wengine wameenda kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kupatiwa matibabu kuhusiana na majeraha ambayo yanawasumbua wachezaji katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Karibu sana kama ni mgeni na kukaribisha hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Unaweza kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo, na ruksa pia kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, watu wote tuweze kufahamu, au wewe ukifahamu basi na mwingine naye aweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Yanga. Ni kuhusiana na kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nje ya kikosi, akiwemo Djigui Diarra ambaye amerejea, na kurejea kwake ni taarifa nzuri, lakini kuna taarifa kuhusiana na mchezaji mwingine kuwa nje kwa mwezi mzima. Diarra amerejea akitokea kwenye AFCON na timu yake ya Mali ambayo ilishakwisha kuweza kutolewa, ilitolewa katika hatua ya 16 bora, na tangu Diarra alivyoenda kuitumikia timu yake ya taifa, mshindani wake Aishi Manula amecheza mechi 4 na kuweza kuambulia alama 4 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mashabiki wa Yanga wanamsubiria kwa hamu Diarra kuweza kujiunga na kambi, na nafikiri atajiunga na kambi wakati wowote kuanzia sasa hivi, na wanajiandaa na mchezo dhidi yao na Mbeya City utakaopigwa siku ya Jumamosi. Diarra anarejea katika kipindi ambacho langoni anamkuta kipa mpya Abdulswamad Msheri, tunafahamu ndiye ambaye alikuwa ameshikilia nafasi na alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Diarra anatarajiwa kuweza kuchukua namba yake kama kawaida kikosini mara baada ya kuweza kurejea, hata kama haitakuwa dhidi ya Mbeya City ambao walilazimishwa sare, walilazimishwa kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo wa mwisho dhidi yao na Simba uwanja wa Sokoine. Waliwafunga Simba bwana, sio walilazimisha. Simba walifungwa kwenye uwanja wa Sokoine pale. Diarra pia hakupata nafasi ya kuweza kuitumikia timu yake ya taifa walivyokuwa kule nchini Kameruni, na ilifika hatua ya nusu fainali, lakini ukosefu wake unatarajiwa kuweza kubakisha kuwa namba 1 katika kikosi cha Nasreddine Nabi, au anaendelea kuweza kubaki katika namba yake ya kwanza, na pia huenda tukaanza kumshuhudia kwenye michezo mingine. Lakini kwenye michezo iliyopita Msheri alikuwa akidaka kwenye michezo ya kombe la FA, lakini pia hata kule kwenye kombe la Mapinduzi tunafahamu kuhusiana na hilo. Kocha Nabi atakuwa na mtihani sasa wa kuweza kuamua nani asimame langoni wakati wa mechi yao dhidi yao na Mbeya City kabla ya kuweza kuwavaa Biashara United katika mchezo wa hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho. Itakuwa siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa pili na hadi tarehe 17. Taarifa zilizopo kwamba Yanga wameanza mazoezi yao toka siku ya juzi na wachezaji wameingia rasmi kambini kujiandaa na michezo hiyo, lakini itawakosa baadhi ya nyota wao ambao ni majeruhi, akiwemo Faisal Salum ambaye taarifa zinaripoti anasumbuliwa na nyama za paja na atakuwa nje kwa mwezi mmoja, namzungumzia Feitoto. Lakini mwingine ni Abdallah Shaibu Ninja, yupo pia Yakuba Son, yupo Kibwana Shomari, ingawa hao watatu wanatajwa kwamba wameanza mazoezi, na katika mazoezi ya siku ya jana pia waliweza kukosekana nyota kama Saido Ntibazonkiza, ila kocha msaidizi Cedric Kaze pia ambao wako Burundi, na hao walipewa ruhusa maalum kama ilivyo kwa Heritier Makambo, huku Jumaa Shabana Yannick Bangala wenyewe wakiwa kwenye timu ya taifa waliitwa kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Nabi anasema hivi sasa ratiba ya mazoezi inayofuata ni kurudisha miili ya wachezaji katika utimamu na hali ya kiushindani ndani yake. Watafanya mazoezi ya mbinu kulingana na kile walichokionyesha katika mechi yao iliyopita. Anasema kuna maeneo tulifanya makosa hapo, Tutapambana kurekebisha ili kuondoa makosa hayo katika mechi zijazo, na tulipokuwa imara tukiboresha ili kufanya vizuri zaidi. Akili yetu na nguvu sasa ni mechi ya Mbeya City, tutafanya vizuri kwa kupata ushindi na kujiweka katika mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi. Anasema baada ya kumalizana na Mbeya City na kufahamu tutakachokipata, akili na nguvu zitahamia kwenye michezo itakayofuata ikiwemo mchezo wetu dhidi yetu na Biashara United. Ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar utakao kuwa ugenini. Ni Nasreddine Nabi ambaye nimemnukuu kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamerejea, lakini kuna wachezaji ambao wanakosekana katika kikosi hicho cha kwanza kutokana na sababu ambazo zimeweza kuweza kutajwa. Unasemaje, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika mimi nitayapitia, hiyo ndio itakuwa kazi yangu na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Unachotakiwa kuweza kukifanya ni kuweza kujiunga kwa ku subscribe na utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Kwa sasa mimi nikutakie wakati mwema.
Wanamshawishi vizuri Nabi uwanja wa mazoezi. Ile nafasi kwangu mimi naiona iko wazi. Naiona ni sehemu ambayo sio kwamba Morocco mchezaji mbaya, nasema ni sehemu ambayo mchezaji mwingine unaweza ukaiangalia ukasema hapa mimi naweza pia nikapata nafasi. Yaani kwa jinsi kwa mfano anavyocheza Aucho Abangao unasema mimi hapa hata nicheze vipi hapa? Ni hawa jamaa hata nicheze vipi? Au Maye jinsi anavyo perform. Unasema hapa mimi hata nicheze vipi hapa, yani nitapataje hapa nafasi? Kwa mtu kama Yakuba atakuwa anapona taratibu taratibu, anasema nikipona naenda kufight, sio kule, kwa sababu sasa hivi Yakuba atakuwa anaangalia anaona kule kwa Saido sipati tena. Yaani kule imeshatoka. Pale mimi nitaenda kufight na yule Morocco na ile nafasi mimi naweza nikaipata. Ni sehemu ambayo kama vile Morocco ameuacha kama mlango wakati msimu unaanza, mlango kama aliufunga vipa. Alafu sasa hivi kama ule mlango ameufungua hivi kidogo, kwamba ni mende anaweza kapita, nzi, panya, sijui nyoka, yani kuna mlango fulani ameufungua. Kwa wachezaji wengine ambao wako benchi waiangalia na kusema pale mimi naweza nikafight nikapata ile nafasi. Kwa hao wachezaji, lakini pia kwa Morocco nafikiri mchezaji siku zote yeye mwenyewe tunasema yeye ndo mkosoaji mkubwa wa performance yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Yaani mchezaji yeye mwenyewe ajiona. Unajua ukiwa unacheza vizuri unajijua tu ya mimi sasa hivi nacheza vizuri. Ukiwa huko katika kile kiwango unajua tu kama siko vizuri fulani. Kwa sababu kuna mipira ambayo anaipata alafu unaona apigi pasi inapotakiwa, cross haiendi vizuri, unaona yeye mwenyewe anajilaumu, unaona okay, siwezi kumsema kwenye attempt. Kuna mpira mmoja aliupiga kichwa ukagonga mwamba, mwingine golikipa sija akacheza, ulienda nje kidogo. Hizo huwezi kumsema kwa sababu tayari amesha attempt golini. Hakuna kingine ambacho anaweza kufanya. Mimi nasema kwenye maamuzi labda ya pasi ya mwisho ama cross, yani pasi tu ya kawaida akiipiga inakuwa ni tatizo. Sehemu ambayo tena muda mwingine unamkuta hayuko kwenye pressure yoyote. Piga vizuri basi. Akosea. Ni kama leo pia.